Sikukwambia kwamba Monji ameacha mtoto.
Tangu nirudi humu ndani kumekuwa hakuna amani baina yangu mimi na Sakina.
Kwa sababu nimechoka maneno maneno. Kama unataka mimi niendelee kukaa hapa na niwazalie huyu mtoto, unioe mimi au huyo mgumba wako uendelee kukaa naye humu ndani.
Toka!
Haujui kama Burushi ni babako?
Kali, unanihukumu kwa makosa ya wazazi. Kali, Kali, Kali.
Daniel, what do you mean she's out? Daniel, unajua na mtoto wetu. Daniel, how can you let her go?
Albert alipita hapa juzi. Lakini yale aliyopita nayo haikuwa hali nzuri.
Kwa hiyo hajakuambia anaenda wapi?
Hapana.
Hata wewe mwenyewe huwezi ukahisi labda kuna sehemu huwa anapendelea kwenda na nini.
Hapana kwa kweli shemeji.
Kwaheri.
Shemeji unaondoka?
Mambo.
Mambo. Bwana nianze bwana.
Oh, mdemu wapi mzee?
Eh?
Mbona ana attitude mbovu kabisa, namsalimia, ana ignore watu hawajui.
Achana naye.
Eh?
Achana naye.
Nani yako yule babu?
Shemeji yangu fulani.
Au goma lako nini maki mwanangu?
Sasa mzee rafiki yangu wewe muda wote unafikiria vitu hivyo tu bwana.
Mchane mzee. Sinajua ugonjwa wako babu.
Ah, hamna. Shemeji yangu tunakwambia.
Okay, fine, sio mbaya. Huyu shemeji yako.
Ah.
Wow, nimefurahi kukuona.
Na mimi pia shemeji.
Niambie mzee.
Poa, inakuwaje?
Ah, bogo bogo, issue zangu waje.
Ah.
Naona mzee masimsimu mengi sana, njoo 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 njoo. Kunani?
Sasa si shemeji angeweza kutupisha mara moja tuongee.
MB serious man. Sababu iko kitu hata ukienda kuniambia uko nje, mwisho wa siku lazima nitakuja nitamuelezea tu. Hii ndio pumziko langu.
Kama nata feel comfortable nikitoka naweza nikaa.
Tulia, wewe unamjua mimi bwana, achana naye. So nafikiri kuna kitu mimi nitamficha. Wewe tuongee tu hapa, relax. Relax tuongee hivyo. Huyu ni mtu wangu, ni mpenzi wangu. Lazima chochote kile kinachoendelea lazima atakifahamu tu.
So nakumbuka nilikwambia matatizo ya mzee. Na jukumu lote hapa nimeachiwa mimi. Na amekuja yule mwanae Albert kasema hataki kujihusisha na kitu chochote cha ndani wala cha hii nyumba. Na kwamba mzee wake naye akimaliza matatizo aweke msiba hapa nje.
Nini?
Mzee wake naye akimaliza matatizo aweke msiba. Yaani vitu mzee ana matatizo, Albert kaja kasusa nyumba haitaki tena, hataki tena mawasiliano na baba yake wala hataki chochote.
Ina maana sasa hapo mali umerisishwa wewe yani.
Yeye kakataa kila kitu, nimekwambia Albert hataki kila kitu na hataki kujihusisha na mali yoyote.
Oya, Petie. Sikiliza, stori zako mimi na yani nakuelewa fika mwanangu. Hivi vitu unavyoongea uko serious au machojo yako haya?
Albert kasema hataki kujihusisha na mali yoyote ya mzee wake yoyote, yani hataki.
Ya mzee wake.
Na hata kama mzee wake anakimaliza matatizo yake aweke msiba hapa.
Kwamba yeye kajiua kabla ya kufa.
Ah, please stop. Wewe umetoka umesema sasa hivi kwamba nisitoke nje, tena nitoke nje kwa sababu gani?
Umeanza sasa. Mara nyingi unajua tunapokopishanaga mimi na wewe ni hapo. Maana zote waga nakukataza hizi tabia zako. Napokuelekeza kitu lazima unielewe. Kuna jambo nataka niongee naye huyu. Naomba nisubiri hapo nje mpenzi wangu. Mbona unafanya vitu vya ajabu ajabu namna hii? Tupige nyumbani. Pete. Sikiliza mwanangu. Unajua Mwenyezi Mungu anapoamua kukuletea riziki, hashushagi barua wala kupigii simu. Ni matendo, na matendo yenyewe ndio haya yamekuja sasa hivi. Mwanangu ni mgodi. Hii ni riziki Mwenyezi Mungu akuletea sasa hivi. Hii neema ni ya kwako, ni ya kwetu hii neema baba. Changamka. Unataka nini tena? Piga hii ngoma hii, tuipige chini hii, tukamate fumba tufanye ya kwetu. Kitu kiko wapi?
Una maana gani?
Tuuze.
Ah. Wewe rafiki yangu ukiitwa tuongee vitu vya maana, vitu unakuja kuongea wewe vya kijinga tu.
Mwenyewe unazijua, unasema magumu magumu.
Huna cha kuongea.
Wewe Peti.
Toka.
Sikiliza.
Kama huna cha kuongea toka.
Sikiliza Peti. Vitu vingine sikiliza.
Basi takuacha wewe. Baki wewe, baki wewe ndani.
Wewe.
Wewe pitie wewe.
Kiu rafiki yangu hivi vitu gani unavyofanya hivi vya ajabu? Eh? Oya.
Muda wote wewe unafikiria vitu, ni ukiambiwa kitu wewe unapeleka mawazo yako mbali. Hicho kitu mimi nikifanya siwezi kukifanya kwa sababu mimi huyu mzee kanitoa mbali sana na namheshimu sana.
Sikiliza.
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kamwe siwezi. Siwezi.
Nisikilize. Hiki ninachokushauri ni kwa ajili ya manufaa yako. Kwa sababu
Nimekwambia siwezi kufanya Abdul. Siwezi kufanya, siwezi.
huyu mzee, hivi unajua ni kesi gani ambayo inamkabili? Ana kesi ya uhujumu uchumi. Ana vichwa kibao ameshavipoteza yule mzee hapa mjini. Sio kutoka leo wala kesho. Msaada wa kumsaidia wewe na kumsaidia yule mzee ni kutaifisha hizi mali, kwa sababu moja, serikali bado haijajua vitu ambavyo wanavyomiliki.
Abdul, nisikilize.
Ni wewe ndio unaofahamu. Wake up eti.
Nisikilize. Unajua nyuma nilipotoka ni pabaya kuliko hapa nilipo.
Ndio maana nakupa ushauri mzuri. Ndio maana nakupa ushauri mzuri.
Huyu mzee kanilea tangia niko mdogo hivi. Mdogo.
Kwa hiyo unataka urudi kwenye yale matatizo.
Matatizo yapo, yanatokea matatizo na yanaisha. Akirudi je, amerudi hapa, hamna nyumba yake, hamna nini. Mimi namwambia nini? Nasema nini? Nataka kurudisha kwenye tabu tena. Siwezi kukubali na siwezi kufanya hata siku moja.
Huu ujinga unataka kuufanya ndio wewe utakurudisha kule.
Sifanyi.
Ndugu yangu, uzuri bado serikali hawajajua kama huyu mzee anamiliki hivi vitu. Punde ukielewa, hii nyumba itakuja kutaifishwa humu ndani. Utasikia kuna mawaziri, kuna wabunge. Utakuwa na chako humu ndani. Una tena kitu. Wake up brother. Unataka kurudi kwenye yale maisha ya mwanzo. Tunaishi, tuuze tusepe.
Abdul, siko tayari kufanya kitu hicho.
Hiyo ndio kodi ya mwisho nakwambia. Peti!
Unanipiga?
Peti!
Unanipiga?
Peti, wake up!
Unanipiga?
Wewe
Sifanyi.
Nisikize.
hebu acha hii.
Listen, baby.
Kwa nini unampiga?
Hii ni conversation ya wanaume.
Wewe wanaume ndo wanapigana.
Rudi kwenye gari. Naomba rudi kwenye gari. Naomba rudi kwenye gari. Tafadhali rudi kwenye gari. Wewe Peti! Rudi kwenye gari. Naomba nenda nyumbani. Nitakuja baadaye.
Abdul, usifanye hivyo. Naomba tuende tu nyumbani, tumekuja wote hapa tunaondoka wote. Mimi sikuache hivi. Mnapigana, mimi najuaje kitachoendelea hapa?
Siwezi kupigana, huyu ni ndugu yangu. Siwezi kupigana naye.
Kama ndugu yako umempiga kibao na mimi nimeona.
Hizo ni tempa za kawaida waga zinatokea. Umeshanielewa? Huyu mimi ndugu yangu, siwezi kugombana naye hata siku moja. Ninachomshauri ni kwa ajili ya faida yake na faida yetu pia, mpenzi wangu.
Sasa subiri nikwambie Abdul. Naomba usinipigie simu, usinitext kama kitu chochote kikitokea.
Huyu ni ndugu yangu.
Ah, wewe unajifanya mjuaji.
Ushauri naompa ni kwa ajili ya faida yake na faida yetu pia, mpenzi wangu. Sikiliza, mimi siwezi kugombana naye. Naomba uende nyumbani.
Wewe unajifanya mjuaji.
Sawa.
Wewe unajifanya mjuaji. Mmepigana vibao hapa, mimi nimeona, nakwambia turudi nyumbani ukute alafu urudi ndo mtafanya hayo maongezi, unajifanya mjuaji. Sasa mimi naondoka.
Calm down. Calm down.
Chochote kitokea usinipigie.
Yeah. Fine. Nenda nyumbani, nitakuja nyumbani.
Wewe Abdul.
Peti. Peti.
Wewe mwanaume wewe machemba nakuchukia wewe. Umepata nini hapa? Eh?
Karen.
Nini? We. Acha.
Karen.
Unajua gharama yake hata fundo moja hiyo.
Hebu sikiliza basi. Karen, kwa jina lako wewe sio mtu wa kunywa pombe kiasi hiki.
Unajua
Kazi yako unaelewa Karen, unatengeneza nini sasa?
majina gani yanatakiwa yanywe pombe?
Hebu kazi unayoifanya na wale wanaokufahamu.
Labda kwa mfano.
Unajua kwamba unataka maadui wangapi hapa? Sikiliza basi Karen, naomba please naomba nikusaidie nipeleke nyumbani.
Wacha.
Naomba hebu nisikilize Karen, jamii na kutazama wewe, watu wanajua unafanya kazi gani.
Wewe mwanaume gani unashindwa kufuatilia mambo yako, kuja kufuatilia mambo ya watu?
Unakunywa pombe kiasi hiki kweli? Karen.
Hebu naomba nipige pafu moja kwanza, maana yani hapa nilipo nasikia kiu, unajua
Okay. Sikiliza basi. Naomba. Sikiliza, nakuomba nikupeleke nyumbani. Sikia. Nakuomba nikupeleke nyumbani. Karen, tunatengeneza picha gani Karen?
na mimi nakuomba.
Hivi imagine kwamba boss akikuta hapa nini kitaendelea? Karen. Yaani pombe yote umekunywa wewe?
Mtakaje labda. Ah, nimekukosa. Jamani.
Yeah. Nah, you have a beautiful house.
Thank you.
Yeah.
Oh. Sorry, kuna mtu anaita namba.
Nice.
Nani? Karibu. Shikamoo mjumbe.
Marahaba mama.
Mzima shem. Za siku kwanza.
Safi, pole na matatizo.
Kakako aliamua kufanya alichokifanya. Basi ndio hivyo.
Shemeji, nimekuja mbele ya mjumba wenu wa nyumba kumi kukufikishia ujumbe kutoka kwa Dito.
Dito
Naam.
anataka nini?
Amenituma mimi na huyu mdogo wake. Anataka kukuachie mali zake zote ili msamehe na makosa yake, yeye aendelee na kazi zake za kila siku ili asikufuatilie tena.
Kwani anayemfuatilia ni mimi au ni polisi?
Asipofuatilia wewe, hakuna polisi atakufuatilia, na hata akifuatilia, usipotoa ushahidi wewe, hakuna kesi.
Mjumbe,
Naam.
kwa alichonifanyia Dito, sihitaji kusikia lolote zaidi ya yeye kwenda jela.
Naam. Huyo na uvumilivu, msamehe na yule binadamu kama wewe, onyesha angalau roho ya imani.
Msamehe.
Kuna jingine?
Hamna.
Upokee simu zangu, huo ndio ulikuwa mchezo wako. Hiyo ndio kitu ulio plan. Machemba, ulifikiri siwezi kukutrack? Huyu ni agent mwenzio Machemba. Unawezaje kufikiria kumfanyia uni kwa kiasi hicho? Machemba, I'm talking to you. Nini nia yako? Unawezaje kufikiria kitu kama hicho kwa agent mwenzio Machemba? Mrudishe kwenye gari. Nimesema mrudishe kwenye gari.
Oh. Yeah. Vipi kuna yeah.
Yeah, kwa kuna wageni kidogo. Shamalizana nao lakini.
Yeah, sijali.
Yeah. Okay, basi nikutakie usiku mwema. Nashukuru kwa kunifikisha salama. Good night.
Yeah, good night.
I said bye.
Naweza kukaribia?
Vipi? Umeshindaje? Karibu. He? Huyu hajalala? Jamani, baba amekula lakini. Amekula. Mambo. Amekula eh? Umeshiba? Usiusingizi. Karibu.
Asante.
Karibu keti.
Asante, umefanya la maana sana kumletea dada.
Ah, ya.
Unajua ile kuzunguka kazunguka naye ilikuwa inamchosha sana.
Ndio maana kupata shida. Karibu.
Asante.
Ah, bye.
Hello. Mambo. Nanikumbuka? Tulikutana kule. Hmm? Naniangusha. Kweli? Dorcas. Kijana hanikumbuki.
Haiwezekani. Karibu, mkumbuke mtu.
Ui, hadi.
Naomba why? Yes, red wine. 207.